Maji wa Vumbua TV. Leo tuko katika section ya soka na tunakuletea matokeo yaliyochezwa katika ligi pendwa duniani kuliko zote. Yaani hapa tunazungumzia Premier League ya huko Uingereza. Jana kama kawaida ilichezwa michezo majira ya usiku, ilichezwa michezo kama mitano hivi, na katika matokeo yaliyotoka ni kwamba Wolverhampton Wanderers jana waliichabanga bila huruma West Ham United kwa magoli 3-0. Naam, Huddersfield walinyukwa wakiwa kwao katika kiwanja chao cha nyumbani, walipigwa na Everton goli 1-0. Naam, baada ya hapo walicheza, kulikuwa na michezo mingine. Fulham kama kawaida, Fulham wametoka ndotoni na sasa walipiga Brighton City magoli 4-2, wakati Arsenal miamba ya Gunners, miamba ya London walipiga timu ya Cardiff City. Arsenal walishinda goli 2-1. Newcastle jana walifanya maajabu, yani manake walipindua meza, walifanya kile ambacho hakifikiriki. Jana Guardiola alitoa macho na machozi bila kuamini alichokipata kwa Newcastle. Alipigwa magoli 2-1. Naam, ilikuwa ni mechi ya kuvutia na ambayo hutakiwi kuikosa. Naam, Man United kama kawaida, moto wa Ole Gunnar Solskjaer na vijana wake jana waliponea chupu chupu, yani I say jana waliponea chupu chupu baada ya kutoka magoli 2-2 na Burnley. Kwa kweli Burnley walikaza msuli, manake bila Man U kutumia nguvu ya ziada jana wangelala. Ole Gunnar Solskjaer angevunja rekodi yake. Naam. Na leo usiku kama kawaida Januari 30 kutakuwa na michezo kama minne hivi ambapo hatujui matokeo yatakuwaje, ila Bournemouth wataikaribisha Chelsea mida ya saa 4 na dakika 45 usiku. Kwa wale wazee wa kubeti nini, nadhani ndio muda wa kutumia fursa sasa. Southampton watakicheza na Crystal Palace mida ya saa 4 na dakika 45 usiku, wakati miamba majogoo wa jiji Liverpool watacheza na Leicester City mida ya saa 5 kamili jioni. Naam, Tottenham Hotspur wakiwa Wembley wataikaribisha Watford kucheza nao mida ya saa 5 kamili usiku. Tunashukuru, usisahau kusubscribe Vumbua TV.